Maeneo ya Zanzibar. Hii ni Zawa, ukiangalia pale kuna tank supply ya maji kwa Zanzibar. Huu ni mradi mpya, kwa hiyo tumefika hapa kwa ajili ya kupima soil resistivity. Soil resistivity ni zoezi ambalo linachukua muda kidogo, na aina soil resistivity tunapima, kuna method mbili kuu za kupima soil resistivity. Kuna Wenner method, alafu kuna Stromberg method. Lakini Wenner method ni method ambayo inatumika sana, na kama unavyoona tumetumia distance, the same distance. Tumeanza na mita 1, tunakuja mita 2, baadaye mita 3 mpaka mita 5, na kuna standard nyingine inaenda mpaka mita 10. Lakini Stromberg method ingetulazimu kwamba tuchukue hizi inner stakes za katikati ambazo hizi ni voltage probe ambayo tunafanya times 2 kwa zile outer stakes. Kwa Stromberg method ingetaka sisi tutumie kama mita 1 hapa, tungezidisha times 2, kwa hiyo ingetoka mbili na huku ingetoka mbili. Hiyo ndio Stromberg method. Lakini tunatumia Wenner method. Wenner method tunatumia the same distance kutoka the first stakes, two stakes up to the four stakes. Kwa hiyo tunatoka hapa tunaenda kwenye measurement. Tunapima earth resistance, tunapima ile soil resistance nature, baadaye tunapima soil resistivity. Soil resistivity tunaangalia aina gani ya soil au position ipi ya soil ambayo ina prefer ku design the earth resistance. Kwa hiyo tukiangalia, tunaangalia west, tunaangalia east, hence north, south. Tunapopata value nzuri, value inapokuja nzuri, ndio hapo tunaweza ku design earth resistance ya hii eneo. Kwa hiyo unaweza kwenda kwenye field ya testing, unaweza ukajionea.
Then you explain first your video for soil, no problem.
Take it, soil.